Ingine nilikuwa naongea na walimu wa masomo, nikawaambia hii namna ya kuadibisha wanafunzi kwa siku za leo haitusaidie sisi viongozi. Zamani masomoni au shuleni, mtoto akikuwa indiscipline, mwalimu wa masomo aliruhusiwa kushika kiboko na kumupiga. Sisi tulipigiwa kama nyoka, lakini hatukuacha masomo, hatukukimbia, na tulieleweshwa kwamba kutupiga ni kutusaidia kuchunga dhamiri yetu, kusudi wakati tutakapokumbuka kwamba maumivu ilikuwa makali sana, tusirudilie ile kosa. Mwanafunzi wa leo hata katika école primaire, mwalimu apime kumpiga mtoto, anagunja ngumi, anamakia mwalimu wako, anasema ikiwa kama uko mwanaume saa hivi naweza kupiga, au kama uko mumama. Tuliona mambo hayo, walimu kupigwa na wanafunzi wake shuleni mbele ya macho ya wanafunzi wengine. Hiyo ni shida kubwa. Katika kitabu cha Waebrania ni kipindi 12 tunaonyesha kwamba wakati Mungu anatupenda sana, anatukaribia kwa ukali kusudi tusiziachilie katika hali mbaya, hali mbovu, na kwa namna hiyo anatuonesha ukweli wa ufalme wake ambao unaomba kuzikatalia. Amina. Unaomba kuvumilia mateso akabuyasikalwa holo embanji sirianza esongolu setsiriria muba newo muba moyasira amaseka. Nafaa tunaelewa hiyo vizuri. Tunapoitwa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa kushirikia karamu ya Bwana, tupite katika mlango mwembamba. Sio tu kuacha dhambi, kushika amri za Mungu, kuko pia njia ya kuvumilia mateso kama mfiadini, kama muungamadini, un chemin de martyr, kufa kwa mwili kusudi tuishi kiroho, kufa kwa dhambi kusudi maisha yetu ya kiroho yashuhudie utukufu wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme wa sifa, ni ufalme wa utukufu, ni ufalme wa nguvu, ni ufalme ambamo hekima ya Mungu ndiyo inayotawala na ndiyo inayoongoza watu. Ni ufalme wa uhaki, ni ufalme ambamo watu wanaishi kimungu, hapana kipepo au kibinadamu. Kutawaliwa na tamaa za mwili au za mali au kuwadharau watu na kuzifanya kuwa Mungu wa kuabudiwa kwa nafasi ya Mungu wa kweli, uzima na wa milele. Amina. Amen. Aliye na masikio ya kusikia asikie. Wale wanaokataa mpango huu wa Mungu wa kupita katika mlango mwembamba wanachagua kuzitawala wao wenyewe. Wanachagua kuongozwa na hali ya kibinadamu, mawazo ya kibinadamu ambayo yanaachilia mtu katika ile tunayoita le libertinage. Wengine wanasema la licence des mœurs. Maana yake kwenye mwili yako inakupeleka na njo kula, ile njo mbingu yako. Kama ni kukula, unakula kula mpaka tumbo inavimba, unashindwa hata kupumua. Kama ni kukunywa pombe, unalewalewa mpaka unajishindwa, waitako kako karibu uzimie na unakufa mpombe, mtu asikukataze. Kama ni kuua watu, unaua watu kama vidudu, mtu asikukataze. Ebyo vyote kalolako. Mtu mwenye amemjua Mungu anapaswa regretter wakati unaona ile yote ilikuwa njia ya kifo.
Unakubali kuongozwa hata na mtoto mdogo, hata na mtu mwenye hakusoma masomo kama wewe, hata na mtu mwenye hana silaha kama wewe, mwenye alitangulia kumjua Mungu, kumjua Yesu Kristo, kisi tumesikia katika somo la kwanza, ule anakuwa mwangaza wako, anakuwa njia yako nyembamba, anakufikisha kwa Yesu, na Yesu Kristo anakuongoza mpaka kwa nani? Kwa Baba. Amen. Amen. Tushangilie.